Huyo Naomi alikuwa ameolewa, mume wake akawa anampiga sana, amemkosa kumuua mara mbili. Amekosa kuua mara ngapi mume wako?
Mara mbili.
Baada ya mume kumkosa kumuua mara mbili, Naomi akatoroka. Katika kutoroka, Naomi ameolewa na huyu anayenifuatilia vizuri asema amen. Sasa uganga ambao yule mwanaume ameutengeneza, huyu hata azunguke duniani lazima aende amtafute, na lazima yule mwanaume amuue. Kuna mtu amenielewa vizuri? Vinginevyo mwanaume yeyote ambaye ataingia katikati ya miguu ya huyu dada, anapoanza kufanya mapenzi, sehemu zake za siri lazima zikatike katike, lazima zipate vidonda vidonda. Kwa hiyo anapoanza kushiriki tendo la ndoa, maumivu, kile kinachoendelea ni kama unakuwa unakatwa na viwembe. Kaka, ukishiriki na mkeo tendo la ndoa inakuwaje?
Nakatwa kama na viwembe katika uume. Inakuwa kama nakatwa na viwembe katika uume.
Unakatwa na viwembe katika uume. Imekuchukua muda gani sasa?
Kwa kila mara ninapojaribu kufanya naye
Kwa hiyo inabidi usubiri vidonda vipone. Vikipona ndo unarudi tena. Ukirudi tena unakatwa. Sasa hivi hali ya sehemu zako za siri ikoje?
niko safi.
Vidonda vidonda harama zikoje?
Nimepona.
Mara ya mwisho kushiriki na mkeo lini? Vidonda vikarudi tena. Sasa hivi vimepona.
Ndio.
Vimepona sasa hivi.
Ndio.
Baada ya wiki iliyopita sasa hivi vimepona.
Vimepona ndio.
Sasa cha ajabu ni kwamba, angalieni uchawi ulivyo wa ajabu. Yule lazima akimuingilia huyu, lazima akatwe na viwembe. Kwa hiyo hawezi kushiriki na mke wake leo, kesho, kesho kutwa. Lazima akishiriki leo apate muda wa kutibu. Kaka, kwa nini huyu anasita msifunge ndoa?
Yeye asiti, yeye ndio alikuwa ananishauri mimi tufunge ndoa.
Ufunge ndoa na hiyo hali?
Mimi ndo na sita, nilikuwa na sita.
Yaani unataka ufunge ndoa na hii hali ulionayo hii? Kila wiki wewe mgonjwa. Utavumilia?
Naomba msaidie.
Tukubaliane. Utavumilia?
Ndio maana tumekuja kwa baba, tunaomba utusaidie.
Na wewe umependa. Hata viwembe vikukate huko tayari kuendelea tu. Huyu jamaa kifaa. Wamekuja hapa ndo wamejua nini kinachoendelea. Lakini cha ajabu, huyu dada kinachofanya nguvu inamkatakata mume wake ni kitu ambacho kimepandwa kwenye ziwa lake la kushoto hapa juu. Sasa ili huyu bwana asikatwe, asikiguse kitovu cha mke wake. Sasa cha ajabu, sasa hivi kilichopo kwa mwanamke kwenye ziwa kipo kwa mwanaume kwenye kitovu. Sasa nendeni mkaguane, utaona kwa mke wako ana kinundu hapa kwenye ziwa, utakiona na wewe hicho hicho kinundu alichonacho ndicho kilichoko hapa kwenye kitovu chako. Nendeni huko muangalie, alafu mniletee majibu. Nyewe wenyewe mnatosha. Kitandani si mnalalaga wenyewe. Naomba uinue mkono tuwaombee, Mungu awasaidie. Jamani, watu wanaloga. Jamani, watu wanaloga.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, uchawi wa aina yoyote niliyofanyiwa na mchawi na mganga na jini na pepo na msoma nyota ambao unaendelea kwenye maisha yangu, kuanzia leo ninaufuta, ninaufuta, ninaufuta na nimeusimamisha na kuuteketeza na kuusambaratisha na kuuchoma moto. Hautafanya kazi tena kwa jina la Yesu, amen. Jamani, tunavyorogwa viko kwenye miili yetu. Kaka, umeona cha kwako?
Nimeona kama kuna kipele kimeanza juu ya kitovu.
Umeona? Dada, na umeona?
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Unaona sasa? Lakini jamaa yuko mkoani, anakula maisha, anajua wache waendelee, watanitafuta. Huyu hana miezi 18, mkojo utakuwa utoki. Hana miezi 18. Sasa hapa tukubaliane. Kaka, unamwachia mke wa mtu arudi kwa mume wake? Kwa sababu katoroka, mume wake anamtafuta. Nani ameujua huo wimbo? Kaka pamoja na kukatwa viwembe hayuko tayari, iweje kuachia aende? Anakatwa viwembe hataki kuachia. Anakata viwembe hataki kuachia. Sasa kama huyu jamaa amekatwa viwembe huu muda wote, tunataka sasa leo aseme sitaki tena viwembe, dada rudi kwa mume wako. Kaka, Mungu akupe mwingine, uko tayari arudi kwa mume wake? Kuna wanaume wanapenda. Dada, uko tayari urudi kwa mume wako?
Siko tayari.
Au uko tayari?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Kwa hiyo dada, uko tayari huyu bwana kila wiki akatwe na viwembe? Si ndo maana yake? Dada, uko tayari mwenzako akatwe na viwembe kila wiki? Yaani hakikisha hapa nilipoweka mkono wangu ndipo panapokatwa na viwembe panagusa. Haya, njoo. Mwamba huyo. Mwamba huyo. Kimbia na mkeo muangalie zile alama, wewe haipo na kwa mkeo haipo.
Amen.
Ule uchawi kwa huyu haupo na kwa mwanamke haupo. Kimbieni mwende muangalie, mniletee majibu hapa. Kimbieni kule haraka mwende muangalie. Unaona mwamba anapotembea? Lakini unapokanyaga hapa, yeyote aliyekutengenezea mateso hapa Mungu anayaondoa.
Amen.
Kwenye ziwa.
Kwenye ziwa wewe hamna.
Sijaona.
Haya, wewe kakatwe tu mara ya mwisho hii wiki ndio unakatwa mara ya mwisho. Kwa huyu kama imeondoka, kwako unaenda katwa mara hii mara moja ni wiki. Jumapili tu njoo tuambie jamani nimekatwa tena, lakini haitajirudia tena. Lakini sasa yule bwana anamhitaji mke wake, na huyu amefunga ndoa. Huyu ni mke wa mtu. Dada, umefunga ndoa hujafunga ndoa?
Nimefunga lakini sipo tayari
Umefunga ndoa, si ndio?
Ndio.
Na umetoroka, si ndio?
Ndio.
Huyu mke wa mtu wa ndoa ametoroka, ana ndoa. Sijui mnanielewa?
Naomba nisaidie.
Ni mke wa mtu Wa ndoa. Ametoroka. Sasa niambieni, huyu bwana akiendelea naye ni mke wake au si mke wake? Si mke wake, si ndio? Kwa sababu ana nini? Ana ndoa. Mbona sasa dada analia sana? Au na wewe ushamroga? Mbona inaonekana huyu dada usije na wewe kama umemroga, ngoja kwanza nikuskani. Huyu alipewa dawa ya mapenzi akiwa kijana, na yeye ana dawa ya mvuto wa mapenzi.
Professor!
Kwa hiyo hapa kinachomuuliza dada pia si mapenzi, ni nguvu ya mvuto. Huyu alipewa dawa ya mvuto wa mapenzi akiwa kijana, mpaka leo imo ndani mwake inafanya kazi. Kaka alikupa nani?
Nimeshasahau.
Usidanganye, usidanganye. Nani alikupa dawa ya mvuto wa mapenzi?
Sikumbuki aliyonipa.
Lakini ulipewa.
Inawezekana nilipewa lakini sikumbuki.
Kwa hiyo huyu dada kakimbia kichuguu, kaingia kwenye pango. Au huyu naye ana nguvu ya mvuto wa mapenzi. Ya huyu ni ile ambayo unaweka kwenye maji unaoga au unatafuna.
Kwenye mahusiano mengine na akafariki.
Mimba iliharibika.
Alifia tumboni.
Kwa hiyo hapo alipo pia anatafuta mtoto. Kwa hiyo ana uchungu wa aina mbili. Ndio maana analia. Simama nikuombee uendelee na hii ndoa. Tunatengua kabisa. Kuanzia leo yule bwana hatakatwa na viwembe tena. Na huyu mwanamke kuanzia leo tumbo lake linakuwa wazi. Anakamata ujauzito na mimba haitachoropoka wala haitabomoka wala haitaharibika, na atajifungua salama kwa jina la Yesu. Amen. Inua juu mikono yako. Inua juu mikono yako. Baba, asante kwa mamlaka yako na kwa nguvu zako. Nimetengua uchawi wa nguvu za viwembe aliyokuwa ametengenezewa mwanamke huyu katika matiti yake. Kwanza leo hautafanya kazi. Na sasa Mungu, binti huyu yuko huru, akapate ujauzito na akaishi kwa furaha na amani katika ndoa yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nenda na amani. Sasa una ndoa njema.